Unaendeleaje mama? Hongera sana, naona umefanya show moja kali sana.
Alhamdulillah, namshukuru Allah. Asante.
Mama wewe unatuhakikishia ile kauli ya kwamba ng'ombe hazeeki maini, yani kila ukipanda jukwani muziki ni ule ule.
Kwa maana yake, kwa sababu kazi yangu naipenda na nidhamu nayo, kwa hiyo ndio hivyo.
Hongera sana, hongera sana kwa kuwepo hapa, lakini hongera sana kuwa na binti ambaye anazidi kufanya vizuri kila siku.
Asante, nashukuru.
Okay. Kipi umekiona cha tofauti kwenye jukwaa la IFM tofauti na majukwaa mengine mama?
Yote sawa sawa tu.
Yote sawa sawa. Okay. Ni vyema sana mama tuweze kupata wazo lako pia kutokana na yale ambayo yanaendelea kuhusu dada yetu Zuchu. Kuna moja ya jambo ambalo lilipita hapa kati yake na Diamond ambalo lilihusisha Diamond kutaka kumuomba mtoto Zuchu, kuomba kwamba kama vipi anaomba aweze kumbless mtoto. Kama mama, hilo ulipokeaje?
Zuchu yupo duniani, kamtafutieni mumuulize. Mie msanii, yeye msanii, kila mtu na mambo yake. Mtafutieni mumuulize mambo yake na mimi niacheni na mambo yangu. Una jengine?
Mama, lakini wewe ndiye mama mzazi, hawezi. Ndio mama.
Nakwambiaje? Muulizeni mwenyewe, yuko hai hajafa. Na mimi niulizeni yangu. Nasemaje jengine?
Mashabiki zako wanatamani uweze kuwaletea album nyingine mama.
Mashabiki zangu, nyimbo nishaanza kutoa na nimetoa nyimbo mpya juzi, naitwa Mwafula, na wakati wote natoa nyimbo nyingine 4. Kabla sijafanya miaka 35 yangu tangu nianze kuimba.
Sawa sawa. Kuna namna watu wanatamani kuona ukifanya collab na watoto wako wote Zuchu na Diamond. Hujafikiria?
Hamna neno. Wakiwa tayari nitafanya nao, sina neno mimi.
Lakini bado wewe hujafikiria kuwashirikisha labda?
Wao ndio wanishirikishe mimi. Mimi sina muda kumshirikisha mtu.
Kwa nini mama?
Nyimbo zetu sio, unajua hazina mambo ya shirikishano. Nyimbo zao wao ndio zinakushirikiana. Nyimbo zangu mie hazina ushirikiano.
Okay.
Naimba mwenyewe.
Binti yetu kwa sasa anatoa nyimbo nzuri nzuri sana, zinapendwa kwelikweli na zinafanya vizuri kitaifa na kimataifa. Majuzi tu ameingia kwenye rekodi ya kuwa kati ya wale mabinti ambao wana subscribers wengi, lakini pia views wengi. Kama mama, unakuwa ukiyapokeaje haya mafanikio ya binti yako?
Napokea vizuri. Napokea vizuri, mtunzi mwenyewe ile kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo hana budi kufanya vizuri. Kwa hiyo kilichokuwa kizuri ndo anachokitoa.
Okay. Kama mama, huwa unajisikia vibaya unaposikia lebo ambayo inasimamia mziki wa mtoto wako inapitia katika changamoto?
Lebo nini lebo?
WCB, kwa sababu majuzi bosi wao alilalamika kwamba kuna namna watu wanataka kuishusha lebo. Kama mama, ukisikia kampuni inayosimamia haki za muziki wa mtoto wako zinapitia shida, huwa unajisikia vibaya?
Vitu vya kawaida hivyo, kwa sababu unapofanya vizuri lazima una watu wa hasada wawepo. Kwa mimi kwangu mimi vitu vya kawaida. Kama unafanya vizuri, kama huna watu wa hasada ujue hujafanya vizuri.
Ndio.
Lakini unafanya vizuri kwa una watu wapingamizi ujue wewe unafanya vizuri. Ndio maana wanakupinga.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo vitu vya kawaida mimi hata havinipi tabu.
Sawa sawa. Sifa gani moja pekee ambayo Zuchu yuko nayo sisi hatujui?
Zuchu ni mtoto mzuri, ana heshima, anasimama kwenye msimamo wake anaotaka, hayumbishwi na mtu. Anachofanya ujue ni ndani ya moyo wake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sifa hizo labda nyinyi hamzijui. Ila mkali sana.
Mkali sana eh? Hasa anapofanywa nini?
Kitu asichokipenda ni mkali.
Sawa sawa.
Ana msimamo wake. Akiwa msimamo wake umeupinga basi ujue balaa lake si
Okay. Akikasirika nani pekee ana uwezo wa kutuliza hasira za Zuchu?
Si mama yake. Kila kitu mimi mama yake.
Mama. Okay. Kitu gani unakipenda sana kwa mwanao?
Vitu vyote navipenda.
Okay. Ngoma moja ya Zuchu unaipenda sana ni ipi?
Nyimbo zake zote nazipenda mimi.
Nyimbo zake zote.
Zote.
Okay. Neno moja kwa mzee baba Nasibu Abdul.
Nimwambie nini sasa? Anamwambia shukrani, asante sana kwa kunipokelea mwanangu mpaka pale alipofikia, namshukuru sana alhamdulillah.
Okay.
Maana kwa mtu mwingine asingempokea kwenye lebo yake kwa sababu alikuwa hajui yukoje, ana tabia gani au vipi, lakini mpaka sasa hivi nadhani anafanya vizuri kutokana na wao kumpa kipaumbele na kumtangaza na kumnanilia, na yeye mwenyewe akazidi kufanya bidii akawa mbele zaidi.
Okay. Ungetamani kuiona collab ya Zuchu na Nandy?
Collab ya mtu yoyote natamani afanye, Nandy, sijui Alikiba, sijui nani, wote watu ninawapenda mimi, waimbaji wazuri wote napenda afanye nao.
Okay. Ulipomgusia Alikiba hapo umenikumbusha mwanao kafungua radio mama.
Nimeona ni vizuri maendeleo.
Neno lolote la baraka.
Namwombea baraka, Mwenyezi Mungu amzidishie kheri, amlinde, amsimamie inshallah, redio yake iwe vizuri, ifanye vizuri. Manake najua na sisi sauti zetu zitaingia humo.
Sawa sawa. Mama, nahisi umechoka, naona tukupe nafasi ukapumzike.
Inshallah, asante.